Wewe Baba, hakuna kama wewe. Asante kwa neno letu la siku, kwa neno lako la siku ya leo Mfalme. Baba, tunaenda kuisoma Mfalme, ili ujipe heshima, ujipe utukufu na ujiinue kama Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Peana hii neno mtisha, peana ufahamu wa hii neno, peana kuelewa wale wanapoisikia ipate mafuu ndani yao, ipate maisha marefu, maisha ya amani, maisha ya furaha, na wapate kuelewa na kufahamu. Yote atakaposikia hii YouTube Bwana, wacha Yesu wetu na Baba wetu umulinde. Mwenye anaposikiza kwa hii neno, mpe neema na umsaidie. Sifari zako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen. Kitabu ambao ni cha Danieli. Soma kitabu ambao ni cha Danieli 3, mstari wake ni verse namba 26. Danieli 3 mstari wake ni verse namba 26. Nitasoma. Ndipo Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iwakao moto na kupasa sauti, Sadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni njooni huku, njooni huku, njooni huku. Maandiko haya inasema kuhusu vile Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa katika tundu iwakao moto. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego, ukisoma mstari wake ambao ni verse namba 6, ukisoma mstari wake ambao ni verse namba 16 mpaka 17, utasikia ni baada ya Shadraka, Meshaki na Abednego kuambia mfalme, tunataka ufahamu vizuri, miungu zako hatutazitumikia. Soma verse namba 16, nasema hivi hapo hapo tu. Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, Nebukadneza, hatutahitaji kujitetea wenyewe mbele zako kuhusu jambo hili. 17. Ikiwa utatutupa ndani ya tanuru iwakao moto, Mungu tunaye mtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwako, e mfalme. 18. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutatumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu uliyoisimamisha. Shadraka, Meshaki na Abednego ni baada ya hao kubishana na Nebukadneza na kumwambia hatutatumikia miungu zako, tunataka ufahamu sisi hatuwezi abudu miungu za kigeni. Tunataka ufahamu sisi hatutaabudu wewe, na kama Mungu wetu hatatuokoa, pata kupata kufahamu, hatutajitetea, hatutajipigania, hatutaweza kubishana na wewe, bali Mungu tunayemtumikia katika maisha yetu ataweza kutuokoa na miungu za kigeni. Maandiko yanasema vizuri, hapo ndipo Nebukadneza akaamurisha, ukisoma hiyo hadithi yote, akaamurisha watupwe katika tundu iwakao moto. Yaani ametoa oda watupwe katika tundu iwakao moto ili waweze kuisha. Na bado yeye ndiye ataenda awaite awaambie Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni nje. Yaani amesema waushwe ndani ya moto, hedi amesema tokeni nje. Nataka nikufunze kitu moja, wewe ambao unasikiza hii neno, utafanya aje ili kile wale watu wanayesema kwamba hautaolewa, hao hao waseme ninaenda harusi? Utafanya aje? Wale watu ambao wanasema kwamba hautapata promotion, upate promotion, waseme kwamba tunaenda kusherehekea promotion yake. Utafanya aje wale watu ambapo wanasema hautaweza kunakili maisha yako, ama hautaweza kumaliza masomo, ama hautaweza kupata alama nzuri, ama hautaweza kupata A, ama hautaweza kupata alama inayetaka tukuje graduation yako. Wale watu ambao wanasema hatutakuja graduation, waseme tunaenda graduation ambao ni ya fulani kwa sababu ameweza kufanya vizuri. Wale watu ambao wanasema kwamba hautabebwa na ndege, utafanya aje ubebwa na ndege waseme tunaenda kukuchukua airport? Sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa katika tundu, wakasema kwamba tumewatupa waishe. Bado ni hawa wanakuja kusema tokeni nje.
Watumishi wa Mungu aliye juu sana. Utafanya aje Mungu yako ajulikane katika generation? Utafanya aje katika Mungu wako ajulikane katika madhabahu za giza? Utafanya aje Mungu yako atambulikane katika kwenu, katika madhabahu, katika mambo ambapo imeambiwa itakuwa itendeke juu ya Mungu wako ndani yako? Utafanya aje? Unajua Shadraka, Meshaki na Abednego walichallenge Nebukadneza. Sababu yeye alisema watupwe ndani na yeye alisema watolewe. Ile neno ya ufalme ikakanushwa, ile neno ya ufalme likachange, ile neno ya ufalme likachange. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mungu aliamua Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu aliye ndani yao atameza miungu za kigeni. Utafanya aje ile Mungu ako ndani yako ameze miungu? Utafanya aje ule Mungu ako ndani yako ameze madhabahu zile zimekuzingira? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua miungu za kigeni zinastahili kumezwa na Mungu aliye ndani yako kupitia vile wewe utakuwa na strong faith. Kupitia wewe vile utakuwa na imani kubwa ili umeze hizo miungu za kigeni. Agosho mwathani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa hiyo neno tumelisoma, ikubali na neema yako itutoshe na ukuu wako na mamlaka yako. Hiyo neno iwe kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako. Tuwezeshe Bwana wa mbinguni kuweza mafalme ya giza, nawe kuinuliwa, nawe kupewa heshima na kutukuzwa kwenye kiti chako cha enzi. Hakika Yesu ujipe heshima na ujiinue. Sifa ni zako. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen and amen. Thank you.